Wanakwambia kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote amejishusha naye pia katika kumwombea msamaha kijana wake Nasibu katika yale aliyoyakosea. Sasa makosa ambayo awamu hii Diamond Platnumz amemtendea Zuchu kiukweli yamemuuma sana mpaka kiasi cha kuweza kutia nia ya kuvunja ndoa. Basi ujue jambo ambalo Diamond amelifanya ni kubwa kwelikweli, na familia upande wa Zuchu imekasirika na wamepandisha hasira kubwa, jazba, hawataki mjadala tena. Nao pia wanashikilia msimamo kwamba Zuchu aondoke kwa Diamond Platnumz. Na sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba Zuchu yuko nyumbani kwao kwa Mama Khadija Kopa akiendelea kusikilizia ni nini ambacho kinafuata zaidi baada ya kuweza kugombana na kupishana. Ikiwezekana kabisa Zuchu atafute option ya mwanaume mwingine. So haya hapa ni maneno mazito ambayo mama yake na Diamond Platnumz aliweza kuyaandika kwenye ukurasa wake huko Facebook pamoja na Instagram, akiwaomba radhi familia ya Zuchu akisema kwamba hawa wote ni watoto, akiandika barua ya wazi akisema kama mama yake na Diamond Platnumz kwamba atamtafuta mama yake na Zuchu Khadija Kopa na kuzungumza naye, na kweli amefanya hivyo. Amemtafuta kuzungumza naye kuomba msamaha kwa kile ambacho Diamond amekifanya waweze kumsamehe. Lakini pia ameandika ujumbe mrefu kwa mashabiki kuwaomba nao pia wamwombe msamaha Diamond Platnumz. Huenda mama Khadija Kopa atageuza moyo na kuweza kufikiria mara mbili mbili aweze kumsamehe na kumshawishi Zuchu, kwa sababu Zuchu injini yake kubwa ni mama yake. So mama yake anapotia nguvu kumshauri, kumshawishi pia na kupunguza hasira hata yeye. Hii itasaidia Zuchu kuweza kumsamehe na kutoa jazba zake kwa Diamond Platnumz. Diamond bado anamhitaji sana Zuchu akiwa kama mama wa familia yake, lakini hata hivyo pia amekuwa akitamani zaidi kuona akifika mbali na kutengeneza familia iliyokuwa kubwa, familia bora, na akiwa na mama mwenye kujitambua ambaye si mwingine bali ni mke wake wa sasa hivi aliyekuwa naye Zuchu.